Tundu Lissu azidi sota jela, Mahakama Kuu yatupilia mbali mapingamizi yake. Inaaminika wapo walikuwa wamedhani kuwa huenda Septemba 22, 2025 mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu angeweza achiliwa huru kutokana na mapingamizi yake aliyowakilisha mahakamani, lakini haikuwa hivyo. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam yatupilia mbali mapingamizi hayo mawili ya Tundu Lissu. Hii ni Mseto Media na kuletea update juu ya kile kilichoendelea mahakamani Septemba 22, 2025. Lakini nikukumbushe mtazamaji wangu mpya uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Bonyeza maneno mekundu subscribe, kisha itakuja alama ya kengele ibonyeze pia. Ikumbukwe Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chadema yuko gerezani sasa, inafika mwezi wa sita akikabiliwa na mashtaka ya uhaini. Hoja za mapingamizi Lissu alizowakilisha mahakamani ambazo zimetupiliwa mbali ilikuwa ni pamoja na kuhoji uhalali wa mamlaka ya mahakama kusikiliza shauri lake. Hati ya mashtaka ilikuwa ina mapungufu kisheria, lakini la tatu ilikuwa ni maelezo ya mashahidi, yani witness statement, yalichukuliwa kinyume na sheria, lakini hayo yote yalitupiliwa mbali na mahakama. Ukiachana na hayo, Lissu alieleza mahakama akitaka kesi yake iendeshwe mubashara. Mahakama imesema nature ya kesi hiyo, shauri hilo halitorushwa live kutokana na mashahidi wake na mazingira yalivyo. Lissu alisomewa hoja za awali, yaani PH. Baadhi ya majibu aliyojibu mahakamani ilikuwa ni pamoja na mahakama ilihoji, Mheshimiwa Tundu Lissu, unashtakiwa kwa kosa la kutamka maneno haya: tumepanga kufanya uasi, huu uchaguzi tutauzuia, tunaenda kukinukisha vibaya sana. Tundu Lissu alijibu, waheshimiwa majaji, hayo maneno ni ya kwangu, niliyatamka mimi mwenyewe. Ikumbukwe mimi ni mpinzani tu wa serikali, nilikuwa nadai mfumo huru wa uchaguzi, kuzuia uchaguzi sio kosa. Lingine alilojibu alisema, Mheshimiwa Jaji, kama lengo la kifungu hicho ni kuonesha mimi ni mwanajeshi, ni kweli nilikwenda JKT, ni kweli nilifuzu JKT. Aliyasema mimi ni mwanajeshi hajui alilosema, na Mungu amsaidie kwamba mimi nina uaminifu na utii kwa jamhuri. Maneno hayo ni nonsense. Hayo aliyasema Tundu Antipasi Muigai Lissu. Jamhuri ikaieleza mahakama kuhusu mashahidi wake, ambapo kwa upande wa jamhuri imesema kuwa ina mashahidi 30 na vielelezo kadhaa, lakini naye Lissu alipewa nafasi na haki ya yeye kutaja mashahidi wake, ambapo tunakumbuka kule awali alalamika kuwa Kisutu hakupewa haki hiyo. Lissu alitaja mashahidi karibia 16, ambapo alianza kwa kuwataja wale wale watatu wa awali aliwatajaga, akimaanisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Isidore Philipo Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini pia leo aliwaongeza mkuu wa polisi yaani IGP, mkuu wa usalama wa taifa, wanaharakati, wanasiasa toka nje ya nchi, hapa akiwataja wale kina Agatha walikuwa wamekuja kwenye mahakama ya Kisutu na wengine wakazuiwa kutoka Kenya. Lakini pia alimtaja makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika pamoja na makamu wa katibu mkuu Golugwa. Baada ya hapo kesi iliahirishwa mpaka tarehe 6 mwezi wa 10 saa 3 asubuhi katika mahakama kuu ya Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 ndiyo siku ya uchaguzi Tanzania, na kesi hii imeahirishwa mpaka tarehe 6 mwezi wa 10 saa 3 kamili asubuhi, Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, masjala ndogo. Hii ndo update ya kile kilichotokea Mahakama Kuu Septemba 22 juu ya kesi ya Tundu Lissu, ambapo hoja zake zimetupiliwa mbali na ameweza kurudishwa rumande mpaka tarehe 6 mwezi wa 10. Hii ni Mseto Media, usikae mbali na sisi kwa update na taarifa zaidi. Hakikisha umesubscribe, lakini pia share taarifa zetu na watu wengine.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.